Tutanasihiana baina yetu kama Waislamu, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qal ad-dinu an-nasiha, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametueleza kwenye hadithi yake kwamba dini ni kunasihiana. Pamoja na kwamba dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba ni pana, lakini alayhi salatu wassalam ameijalia Uislamu kwa ujumla ni kunasihiana. Qila liman ya Rasulullah, wakauliza masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kunasihiana huku ni kupi ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaambia, lillahi, ni kunasihiana kuhusiana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kuhusiana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa hizi dakika chache biidhnillahi ta'ala tutanasihiana kulingana na munasaba ya mwezi ambao kwamba tunautarajia biidhnillahi ta'ala. Huenda mwezi ukaanza kuangaliwa na kuangaziwa kuanzia leo biidhnillahi ta'ala mpaka kufikia hapo kesho biidhnillahi ta'ala. Bado tunazidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watakaoidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya nasiha au miongoni mwa vitu ambazo kwamba tutanasihiana ndani yake, awalan al-azm wan-niyyatu as-saliha, ni kuweka azima na kuweka nia ambayo kwamba ni njema inapoingia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wan-niyyatu as-saliha, na nia ambayo kwamba ni nzuri inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan ni pale Muislamu anaponuia annahu yajtanibu min irtikabi ma nahahu Allahu azza wa jalla, walaysa fi Ramadhani bal hatta ba'da Ramadhan. Na nia ambayo kwamba ni nzuri au nia ambayo kwamba ni njema inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan ni pale Muislamu anaponuia kwamba ataachana na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza, sio ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hata baada ya Ramadhan. Sio pengine ukaona kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan Muislamu hatakiwi kutukanana, Muislamu hatakiwi kufanya kadha, Muislamu hatakiwi kusema uongo, Muislamu hatakiwi kula cha haramu. Ukanuia kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, mimi na maovu na achana nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio hivyo tu, bali ni kuweka nia ambayo kwamba itakuzuia wewe kadhalika hata baada ya Ramadhani ujiepushe na yale makatazo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Wa an tanwiya kadhalika bitamassuki awamirillah, pia unuie kwa kujifungamanisha na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa fi Ramadan fahasib, sio ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, hata baada Ramadhan, hata baada ya Ramadhan. Kwa hivyo nia iliyokuwa safi ambaye namnasihi kila Muislamu awe ni mwenye kuweka nia yake iwe safi inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, unuie kwamba utajiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha utajifungamanisha na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio ndani ya Ramadhan, hata baada ya Ramadhan. Kwa sababu manhaji ya Muislamu kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala nini? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka pale yatakapokufikia yaqini, itakapokufikia umauti. Hiyo ndio manhaji ya Muislamu, sio kumwabudu Mola wako kupitia misimu, seasons. Ikifikia season fulani unaona season hii ya Ramadhani ni season ambayo kwamba natakiwa niepukane na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali unatakiwa uishi kwenye ardhi hii ukitambua wewe kama Muislamu maisha yako yote ni ibada. Imma ibada hiyo ni amri ama ibada hiyo ni katazo, moja hizo mbili. Muislamu anatakiwa aishi kwenye ardhi hii kama vile napenda kuyadhukuru maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Inna lillahi ibadun futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma arafu annaha laysat min hayyi al-watani ittakhadhuha lujjatan wa saliha al-a'mali sufana. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wake ambao kwamba ni watiifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliangalia dunia wakaiona dunia haina faida kwa wao, wakaichukulia wakaipatia talaka dunia hiyo, kisha wakaichukulia dunia hiyo lujjatan, ni mfano wa bahari. Kisha ikawa bahari hiyo wapate kuivuka ni wao wawe na safina, na safina ambayo kwamba waliotumia ni safina ya matendo yao mema, ndio ambayo kwamba yatakaowajalia wao kuvuka kwenye bahari hii kwenda sehemu nyingine. Man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, yoyote ambaye kwamba aliyekuwa na mategemeo ya kukutana na Mola wake atende matendo yaliyokuwa mema. Na matendo haya siyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bal Allah subhanahu wa ta'ala mawjudun fi kulli hinin wa fi kulli halin, bali Allah subhanahu wa ta'ala yupo ndani ya hali zote, ima uko kwenye hali ya funga au hujafunga, uko kwenye hali ya ibada au hali ya maasiya, Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Ima uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Yuraqibu kulla shay'in alladhi taf'aluhu, Allah subhanahu wa ta'ala anakufuatilia kila jambo ambalo kwamba unalolifanya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu unaingia, tuandae nia zetu, tujiandae na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kwa nia ambayo kwamba ni nzuri, kwa nia ambayo kwamba ni saliha. Na nia ambayo kwamba ni saliha ni wewe kuazimia na kutia nia kwamba mwezi mtukufu huu wa Ramadhani unapoingia utajiepusha na maasiya, na maasiya hizo hutakuwa umezilimiti. Kisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kesho imetangazwa na Idi, ndio siku ambayo unaanza tena maasiya. La, bali utie nia kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaachana makatazo ya Allah na unajifungamanisha na maamrisho ya Allah, na hata baada ya Ramadhani hayo ndio yatakuwa maisha yako. Maanake maisha ya Muislamu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka pale yatakapomfikia umauti. Na kwa haya machache naqul subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa barakallahu fikum wa jazakum.